Anayetutizama hivi sasa ni mawimbi ya lugha ambayo yanawanda hewani, na hapo awali tumekuwa tukishughulikia kuhusu Kiswahili kwa ujumla tu. Sasa hivi tunajaribu kudadavua kuhusu ule udororaji wa Kiswahili, anayechangia Kiswahili ni nani na suluhu ni ipi? Naam, Charles, kazi kwako.
Ndiyo,
Huyu anayedororesha Kiswahili, maanake jamii ina jamaa, ina watu chungu nzima.
ndiyo,
Kuna serikali, kuna jamii yenyewe kwa ujumla, kuna mzazi, kuna mwalimu, kuna mwanafunzi na hata yule ambaye ni mwandishi.
ndiyo, ndiyo.
Ni nani ambaye anachangia kudorora kwa Kiswahili na ni yepi ambayo tutashughulikia?
Langu mimi nitaanza kwa kusema kwamba ukarimu huanza nyumbani, na manake ukarimu huanza nyumbani, nitaanza nyumbani hapa kwetu sisi watangazaji ama wanahabari kwa jumla.
Mm. Mm-hmm.
Utapata kwamba baadhi ya wanahabari wanabobonya tu maneno kishagalabagala, kiolela holela, bila kutaka kujua, je, haya maneno yanamaanisha nini?
Mm. Naam. Mm-hmm. Naam.
Mantiki haya maneno ni yepi?
Mm-hmm.
Kwa mfano, nipeane mfano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Utakuta kuna mwanahabari anasema nakuletea taarifa za habari, ambapo kwamba hiyo si dhambi peke yake, bali ni ukatili mkubwa katika lugha ya Kiswahili na usaliti mkubwa.
Naam. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Manake kwa mfano, Kakapadi, nije nikwambie kuna ajali ambayo imetokea eneo fulani,
Mm-hmm. Mm-hmm.
kile kitu ambacho nimefanya mimi nimekutaarifu, ile ambayo nimekupa sasa, hiyo ndio taarifa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaenda kuona kule sasa, ile ndiyo habari.
Aha. I see. Naam.
Vile vile niende mbali kidogo pale nyumbani utakuta kuna baadhi ya wazazi ambao hawanunulii wanafunzi wao vitabu, iwe ni riwaya, hadithi fupi, hadithi za kibunilizi, hawanunulii wanao vitabu ili waweze kudurusu na kusoma ipasavyo.
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm. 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 Naam.
Manake nilitanguliza kusema kwamba ukisoma sana na uwaulize wajua utafika kileleta. Wazazi wakiwanunulia wanao vitabu kama hivi vya Kiswahili, watapatia yule mwanafunzi ama yule mtoto muda mufti na rahisi sana kukubuu katika lugha hii ya Kiswahili.
Mm. Naam. Mm-hmm.
Atapenyeza sana katika mawimbi haya.
Mm-hmm.
Utakuta kuna baadhi ya wazazi pia ambao wanaambia wanao Kiswahili tu ni kama lugha ya Kibantu. Hii inatokana na utoozi.
Naam.
Kwa mfano ukisema jiwe ni iseme komango, tumesema kitu kimoja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Komango ni jina ambalo limetoholewa kutoka na lugha ya Kibantu.
Mm-hmm.
Utakuta mzazi haoni haja yoyote ya labda kumnunulia mwanao vitabu, manake anaona Kiswahili tu ni kama lugha ya Kibantu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tukienda kule shuleni, huyu mtoto amepata udororaji kutoka hapa nyumbani.
Mm-hmm.
Akienda kule shuleni utapata kwamba walimu wanatenga siku moja peke yake kwa wiki ya kuzungumza Kiswahili mle shuleni. Je, huyu mtoto atawezaje kupenyeza katika mawimbi ya Kiswahili na vile vile kufanya bora iwapo kule nyumbani amedorolewa au huku shuleni ametengewa siku moja kuzungumza Kiswahili?
Naam. Mm-hmm.
Hapa Kenya sasa hivi Kiswahili ni lugha ya taifa.
Naam. Mm-hmm.
Ukienda kule China utakuta wanazungumza Kichina, ukienda Ujerumani wanazungumza Kijerumani. Hapa Kenya Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini mbona sisi tusizungumze Kiswahili?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Manake tunapozungumza Kiswahili kwa ufasaha tutakuza biashara na vile vile mambo mengi mazuri katika uchumi. Uchumi pia utaboreka.
Naam.
Manake wakati tunazungumza Kiswahili tutaweza kuelewana, tutafanya biashara vizuri, na vile vile watoto kule mle shuleni watakuwa washindi, wataibuka, watakuwa waandishi bora. Angalia Profesa marehemu Ken Walibora alifanya vyema sana katika lugha hii ya Kiswahili.
Mm-hmm.
Profesa Kithaka wa Mberia pia ni galacha na vile vile ajuandi katika lugha hii ya Kiswahili. Je, alifanya nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunafaa tujue na vile vile tutake kujua, je, alifanya nini ndiposa tuweze kurumbata nyayo zake na tufike mahali ambapo alifika na pia tupiku.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Sisemi kitu. Frank, jamaa anatoa kilio chake, na licha ya kwamba anasema kilio si dawa, lazima kuwe na dawa mujarabati ambayo inawinga ule upotovu, ule utepetevu wa wale jamaa ambao wanafanya Kiswahili kisizidi kupiga hatua.
Naam. Kabisa jamani. Dawa ipo. Naam.
Wewe kwako ni vipi? Anayedororesha Kiswahili ni nani?
Asante. Mimi kwa Kiasi tu wachapishaji wa magazeti hizi kampuni, mpaka sasa hivi sijawahi pata kuelewa ni kwa nini tuna gazeti moja tu la Kiswahili hapa nchini Kenya.
Mhm. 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 Naam.
Kule Tanzania tuna zaidi ya magazeti mengi tu ya Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Hapa ni Taifa Leo na lina kurasa chache mno, 20 peke yake jamani.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Sasa nashangaa vipi kwa huo mtazamo peke yake, hata wale wanafunzi kule shuleni utawaelezaje?
Naam. Mhm.
Wanaona mtazamo wa nchini kote tuna gazeti moja la Kiswahili ambalo hata nakumbuka mara yangu ya kwanza mchango wangu, manake nachangia kuandika katika gazeti la Taifa Leo, naandika barua kwa mhariri.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Makala yangu ya kwanza yalikuwa nikitoa kilio changu, wale watangazaji wachambue Taifa Leo asubuhi walivyokuwa wakifanya kwa gazeti la yale magazeti mengine ya Kiingereza, na wakachapisha tu pale.
Naam. Mhm.
Natumai wao wanachambua, lakini mpaka sasa bado sijaridhika.
Naam.
Wanachambua kwa kiasi kidogo, lakini wanazama kwa Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Huenda ni kwa vile kurasa pale ni chache, lakini huo mtazamo wanakififisha Kiswahili kwa hali kubwa tu.
Mhm. Ah. Mhm.
Kama vile kaka amesema hapa, watu wanatumia maneno kiholela holela tu, na hata walimu unapata mtu anasema ameoga, anaenda kuoga kwa maji moto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nashangaa akioga kwa maji moto ni atakuwa kuku labda tumnyonyoe, manake natumai anapaswa kuoga kwa maji fufutende ama yale tunahitaji kaka,
Mhm. Mhm. Mm, kweli. Mhm.
Vuguvugu,
Mhm.
vuguvugu.
maji ambayo si moto si baridi.
Mhm.
Naam, ndo hivyo.
Kwa kuwa wewe ni mwalimu, kando na ile shughuli nyingine unayofanya,
Naam, naam,
darasa la 4, ile gredi ya 4, 5, 6
naam,
na gredi ya 8
naam,
waekwe vipi? Maanake kuna wale wanafunzi ambao unapomtoa mwanafunzi chini darasa la 4
naam,
afikie kiwango cha darasa la 8 na aandike ule uandishi wake uwe umekubuhu, unafikia ile hali ya kusahihishwa kwenye kiwango cha kitaifa.
mhm, naam, naam,
Wewe kama mwalimu, maanake huyu mwalimu ambaye anadororesha lugha
naam.
utamwambiaje?
Asante kaka kwa swali hilo.
Mm.
Nitasema hivi, wanasema kilio huanza kwa mfiwa.
Mm. Mm.
Kila mwalimu ajitume.
Mm.
Najua kazi ni nyingi kwa sasa hivi, kama vile umesema kaka, natumai tuna fursa nzuri kwa sababu tunabadili mtaala wa elimu, tunaingia tushaingia umilisi na utendaji.
Mm. Mm. Ah, naam. Naam. Naam.
Huu ni wakati mwafaka, hata wale wanaweza kuchapisha vitabu wachapishe kwa Kiswahili pia, ili wale wanafunzi waanze pale, tupate upenyu pale sisi Waswahili sasa tuingilie pale, tuchukue hiyo fursa tuweze sasa kukiweka Kiswahili katika hadhi nyingine jamani.
Mhm. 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 Mhm.
Wale wanaotumia lugha ya Kiswahili wawe makini, usiseme tu ni lugha kama vile kaka amesema hapa ni lugha ya Kibantu, kwa sababu hata mpangilio wa maneno mengine unaoana na Kiswahili.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Nadhani huo si msingi tosha wa kukidhalilisha Kiswahili.
Mhm. Naam.
Tujivunie Kiswahili, watu wakitumie vilivyo.
Mhm.
Kwa mchango wako mdogo kaka, kama ni utaandika barua kwa mhariri, andika.
Mhm. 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 Naam.
Kama utatoa maoni, kaka hapa anatoa maoni katika gazeti la Taifa Leo.
Mhm. Mhm.
Nafurahi sana manake anachangia.
Mhm.
Kwa njia hiyo anakikuza Kiswahili.
Mhm.
Anaweza kuwa anaona kama ni kwa njia kidogo, lakini si kidogo, manake inawafikia wengi, na kila mtu akitoa mchango wake, Kiswahili kitapata hadhi.
Si kidogo. Mhm. Mhm. Mhm.
Tujivunie sisi wenyewe.
Naam.
Yeah.
Mhm. Serikali ichukue mkondo upi kwa mtazamo mzima wa Kiswahili?
Ndiyo. Nianze kabisa kwa kulawiti na kulaumu sana serikali.
Mhm.
Maanake ukiingia pale bungeni unakuta kwamba wabunge pale sasa hivi Kiswahili ni lugha ambayo pia imekubalika pale bungeni, lakini ukiangalia wabunge pale wanajaribu tu, wanatapatapa tu wanapozungumza Kiswahili.
Mhm. Mhm. Naam.
Ukimwambia zungumza hata sentensi moja tu ya Kiswahili hawezi.
Mhm.
Kwa hivyo samaki huoza kutoka kuanza kichwani.
Mhm.
Kwa hivyo wale wabunge ni muda sasa, kama si sasa ni sasa hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Japo wazee wa ndimi za madhadhi walinadi kwamba samaki mkunje angali mbichi, lakini nitasema hakuna cha msalia mtume katika kujiendeleza.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Ni wakati sasa kwao waanze kutumia lugha ya Kiswahili, waanze kubukuru na vile vile kuwauliza wajuao ili wafike kileleta.
Mhm. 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 Naam.
Vile vile serikali ihakikishe kwamba shule zetu, wanafunzi wetu wanapata vitabu vya kutosha vya Kiswahili ili angalau masomo kule shuleni aswaswa somo la Kiswahili lipige hatua nyingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vile vile inaweza pia kuandaa mashindano ya uandishi, vile vile insha, mashairi, mashindano kama yale miongoni mwa mashule mbalimbali ili kuhakikisha kwamba serikali ama wanafunzi pale shuleni wanachukua mkondo mwingine.
Mhm. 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 Naam. I see.
Vile vile
Mhm.
ningeomba serikali kama kuna adhabu inaweza pewa wale watumizi wa lugha ya Sheng, manake ni kitu ambacho kinakereka nyongo sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jambo ukikuta sasa huku mitaani, lugha ya mitaani yani imenawiri sana, imeenea zaidi ya moto jangwani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani iwapo mwalimu atakubaliana nami, mahali ambapo pana labda unaweza tumia lugha kama kwa mfano niseme kuvuta ngwai, ni kwa insha peke yake, ni kwa shairi, kunradhi, kwa shairi peke yake.
Mhm. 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 Mhm.
Manake iwapo mwalimu utakubaliana nami, katika ushairi kuna mambo matatu: kuna mazda kuzidisha, inkisari kupunguza na tabdila kubadilisha.
Mhm.
Sijui utasemaje mwalimu?
Kabisa, naafikiana nawe moja mia
Ni kweli.
Kwa hivyo ni sasa hivi serikali ianze kuhimiza Wakenya, tafadhali
fil mia.
Mhm.
tuchukue mkondo mwingine katika fani na tasnia nzima ya Kiswahili, angalau tuone kama watoto wetu watapata kuelimika na vile vile Kiswahili kipige hatua nyingine.
Mhm.
Ndio.
Aha. Sisemi kitu mie, serikali ichukue iwajibike, lakini kando na kuwajibika kwa serikali, hivi kwamba mtu awe amefikia katika ule uandishi kama vile nyinyi, ama mtu amekuwa mbunge, huyu ni mtu amepitisha umri wa miaka 18.
Naam. Naam.
Huku chini huyu mwalimu, huyu mwanafunzi anayepokezwa kutoka chekechea anakwenda katika ile tunasema shule ya msingi ile ya darasa la kwanza hadi la tatu, alafu kuna kutoka 4 hadi la sita.
Mhm. Naam. Naam.
Wanapokezwa vipi? Huyu mwalimu ambaye anapewa kijiti anaambiwa, bwana, huyu mwanafunzi nimemalizana naye na ngeli hizi zote, sasa wewe nenda sasa uangalie nini kutunga sentensi fulani fulani, ili angalau aweze kukubuku katika uandishi.
Uandishi. Mm.
Mbona anapokuwa mkubwa hawezi tena kuzungumza lugha ya Kiswahili, anazungumza lugha simu? Na ndio maana tunajiuliza ni hatua zipi hizi? Hatua ndo tutakuwa tukizungumzia labda kwenye misururu ya vipindi vinavyokuja, tutakuwa tunawalika, labda tujaribu kuangalia ni kama vile anavyosema jamaa wachukuliwe hatua, na sijui labda kutiwa mijeledi ama sijui hatujui ni mambo gani haya, lakini ni muhimu kimsingi, ni ukweli inauma, maanake Watanzania juzi Rais Suluhu kaja bungeni huku Kenya hapa, sio?
Naam. Naam.
Ulisikia alichosema, ilikuwa inatatiza watu wazima sote bwana, hatuwezi tukaongea lugha ya Kiswahili na sisi ni Wakenya. Kimsingi ni tuwajibike, labda bila kupoteza wakati, manake muda naona mtayarishi wa kipindi anaambia kwamba muda unayoyoma. Kwa muda tu wa dakika moja ujaribu kumpa wosia za takriban yule mtazamaji, alafu tufunge kikao.
Naam. Asante kaka.
Mhm, mhm,
Ni vyema na nitasema kwamba hatutachoka kukitetea Kiswahili.
mhm. Naam.
Wanasema hatua ndogo ni kubwa.
Mhm,
Sisi kama kwa mahali mtu alipo, na tuanze hapo.
mhm. Naam.
Mtu aanze alipo kukitetea Kiswahili kwa vyovyote vile.
Naam. Mhm, mhm,
Kama we ni mwandishi, andika na sambaza vile vitabu.
mhm, mhm.
Kwa njia hiyo tutaweza kuwafaa na kukiweka Kiswahili katika hadhi nyingine.
Naam.
Walimu wajitume, wawape wanafunzi motisha, wasikidhalilishe Kiswahili pia, kwa sababu wale wanafunzi wanawategemea mno.
Mhm, mhm. Naam, naam. Mhm.
Tukifanya hivyo, Kiswahili hakitakuwa na matatizo, kitapiga hatua.
Aise, Kaka Charles, zamu ni ya kwako.
Mwalimu amesema ukiandika kama we ni mwandishi Andika sana. Nami nitaongeza kwamba kitema kuni temato. Ina maana kwamba jambo ambalo unalifanya lifanye kwa moyo wako wote. Kama wewe ni mwandishi, andika kwa ufasaha na chukua muda wako mwingi kuandika. Vile vile nitakuacha kwa wasia ambao unasema maisha ni kama kitabu, kila siku ni sawa na ukurasa mpya. Ukifungua ukurasa mbaya unaufunga, ukifungua ukurasa mzuri unautoa, unatulia, unautwalii. Walisema wahenga kwamba kuteleza si kuanguka, na japo umeanguka, amka, jikungute, amka, tizama mbali unakwenda, na vile vile utapata ule moyo na motisha wa kuzidi kusonga mbele. Bila shaka sina mengi, tasema tuzungumze Kiswahili bali si Kiswakingi.
Nashukuru sana kwa ujio wenu kaka zangu, kaka Charles na kaka Franklin, walimu wa Kiswahili kutoka papa hapa nchini Kenya. Ni wale magwiji ambao wanapenda sana lugha ya Kiswahili. Ni pia ni waasisi ambao wamekubuhu katika lugha hii adhimu ya Kiswahili. Sina budi ila kutamatisha kipindi kwa kukwambia kuwa ng'ang'ana, pambana, zidi kututizama, manake tuna mengi sisi. Kila siku ya Jumapili saa 2 huwa tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Mie ni nahodha wako Padironga. Jumapili ijayo pia ni siku. Kwa heri Muislamu yeyote hapo nje, saum makbul na Ramadhani karim. Mkristo yoyote tutakwambia hongera kwa siku ya kumshukuru Maulana. Kwa heri ya kuonana.